Taarifa nyeti ni kwamba Yanga inabidi wamshukuru sana Rais Engineer Hersi kwa sababu tu ana urafiki na Rais wa CAF Patrice Motsepe, lakini pia yupo kwenye kamati na uongozi wa Patrice Motsepe kwa kosa ambalo waliweza kuingia klabu ya Yanga kwa kukosa udhibiti, lakini pia na kibali cha uuzaji wa jezi katika nchi ya South Africa, tena mara baada ya kukosa pia ile taxi split form ambayo ni moja kati ya fomu ambayo ni rasmi kabisa kwa nchi ya South Africa yenye ishu nzima ya makato, lakini pia na dhamana ya kuweza kuuza jezi katika nchi ya South Africa. Lakini Yanga kwajikuta ameingia kwenye makosa ambayo yameweza kupigwa chini kwa chini na jambo limeisha kimya kimya, kama ishu ambayo ilikuwa imeweza kujitokeza tena hivi karibuni, kwa sababu Yanga walijikuta wameingia kwenye makosa kama mawili ambayo tu washukuru Rais wa CAF Patrice Motsepe, hakuna baya alilonalo na klabu ya Yanga. Kosa la kwanza ilikuwa ni kuhusiana pia na ishu ya chama cha CCM kuweza kuingia katika ishu ambayo ilikuwa imehusianisha klabu ya Yanga kuweza kuchangia pesa ambazo zilikuwa ni za wanayanga na zimetoka katika mfuko wa klabu ya Yanga bila dhamana yoyote, bila makubaliano yoyote. Hilo lilikuwa ni kosa, na pia nafikiri Chadema waliweza kulaumu na kuandika barua FIFA na kuweza kumtag rais wa FIFA, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, manake Yanga wamejikuta wakishinda kesi bila ya wao kujijua. Kwa pia na kosa lingine ni hili ambalo limeweza kujitokeza kwenye ishu ya jezi, lakini pia tunasema kwamba yote ni kwa sababu ya nguvu ya rais wa CAF Patrice Motsepe. Ingekuwa labda kuna utata ama kuna changamoto na kuna ugomvi ama vita baina ya Patrice Motsepe na rais Engineer Hersi, basi nafikiri kwamba kuna makosa ambayo yangekuwa tayari yameshawagharimu klabu ya Yanga, aidha kwa kulipa faini ama kuweza kufungiwa kabisa kwenye swala zima la kujihusisha na soka na ligi ya Tanzania.